Today we say it is that day of
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kwa habari zetu kutoka hapa
Fanzi Sports.
Pale Hashim Kambi, mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye ndiye kama kocha wao, amepewa pasi ile Fobi tena, mzee wa niokoe ndani ya box, toa pasi nzuri. Haya, Yusufu Mhelela. Yusufu Mhelela anawatanguliza wasanii na wanakwenda kuchapa mfano wa Fiston Kalala Mayele. Hizi ni ladha ambazo nazipata katika mchezo huu ambao kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ni mchezo wa kirafiki tu. Ni mchezo ambao unapamba kilele hiki ambacho Young Africans wameamua kutoa heshima na ni sehemu ya pongezi kwa mwaka mmoja wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hassan Mhelela, kijana kutoka Tabora huyu, alingojea krosi safi kutoka kwa Fobi na akaiunga bila kujiuliza maswali. Fobi fundi huyo hitmaker niokoe, akaachia pasi nzuri kwa mtaalamu wa maigizo Yusufu Mlela, kijana kutoka Tabora maarufu sana kupitia filamu zake za Family Cause, Red Cross, Ruby Promoter, Sound of Details, akawaleta huku kuzileta zile za Mayele style. Edna Lema sasa katikati ya uwanja, viongozi wa Yanga imefika, gonga kisigino kizuri sana. E bwana anapasha mtaalamu Edna Lema ameipisha kwanza ipite, afu bado anayo. Allah. Mambo haya. Haya. Sawa. Said Maulid jaza cross kule, weka ndani. Sasa hii ni yenyewe. Sasa hii ni yenyewe. Mohamed Hussein Machinga ameipata onside, ilikuwa na si offside tena. Ana level scoreboard kwa viongozi wa Yanga. Anasema yale ambayo huwa tunayasema juu ya meza, tunayasema mbele ya kamera, tunasema mbele ya mic za redio, ndio yale ambayo tunayo kwenye miguu yetu. Ni umri tu umekwenda. Ana rekodi ya mabao 26 ligi kuu, mabao ambayo hayafikiwi na mchezaji yoyote mpaka sasa. Clinical finisher Mohamed Hussein. Makosa yalianzia hapa, wasanii wakafanya usanii, lakini viongozi wa mpira wakacheza mpira. Said Maulid akamtengea Mohamed Hussein Machinga. Walipita, akaenda Peter Manyika katishatisha, lakini akazidiwa maarifa. Ikawekwa bao moja zuri sana, na safari hiyo hawakuwa na mbwembwe sana viongozi wa Yanga. Haya, aya, kwanza amefeli kupokea. Haji Sunday Manara naiacha kwa upole kwa Edna Lema. Hersi Said. Mpira huko kwa wasanii sasa. Jimmy Mafufu ampoteza mpira ule. Alikuwa anajaribu kupima pima ukali wa upanga kwa shingo. Mohamed Hussein Machinga anatengewa tena, Machinga anatoa pasi kwa Hersi Said. Oh, Hersi Said anafunga goli zuri sana, amemlaza chini msanii wa Bongo Flava. Huyu ni kiongozi wa mpira. Bila shaka na mpira lazima ujue anakwenda kuchapa kama Fiston Kalala Mayele akiwaita wote. Na hiki ndicho Haji Sunday Manara anakiweza zaidi katika muda mfupi ambao ameingia uwanjani. Ni goli zuri sana wanafunga hapa viongozi wa Yanga. Hapana shaka unazozisikia hizi ni shangwe. Anatabasamu Gharib Said Mohamed GSM. Wanatikisa jukwani huku leo amevalia haya ni makofi. Anakwenda kumweka sawa kiatu. Sijui kwa shughuli gani kubwa ambayo aliifanya Haji Sunday Manara. Mohamed Hussein Machinga alianzisha hii kwa Hersi Said, akarejeshewa yeye. Hersi Said katika nafasi nzuri akamchekecha msanii, akamwambia peleka huko Bongo Flava, hapa tucheze mpira. Alizungukwa vizuri sana Mohamed Hussein Machinga, akacheza 1 to 1 na Hersi Said. Linakuwa ni bao zuri sana linafungwa. Usishangae likawa ni bao zuri zaidi hili katika mechi zote ambazo zinachezwa leo. Inaweza kupikwa hata bao lolote, pengine inaweza likatokea usiku katika mchezo ambao utakuwa live hapa Young Africans na KMC wa ligi kuu.